Nakuja sasa hivi shoga yangu, muda huu naingia. Nakuja. He, unashindwa kuniamini. Nakuja sasa hivi. Haya poa. He, shoga yangu.
Ah, vipi?
Safi.
Na asante.
Karibu. Yaani unabaki usingenikuta. Nimekuja sasa hivi tu nilivyobadilisha nguo tu, kuna sehemu nimepigiwa simu mara moja. Sasa hata kula kwenyewe sijala. Karibu.
Nasikia vinanukia nukia huko.
Karibu shoga yangu.
Asante shoga yangu, nasikia vichips kuku kama vinanukia hatari.
Shoga yangu, nimepata bonge la boss. Karibu kae.
Asante shoga yangu.
Njoo kae tu tuongee fasta fasta ni wai.
Sasa shoga yangu, simkuone kaka tunakula kwa tunaongea.
Shoga yangu, inachelewa.
Shoga mchoyo.
Nachelewa shoga.
Warembo mpo?
Tupo karibu.
Mbona hai hai?
Shoga yangu na haraka. Kuna sehemu nimepigiwa simu ya ghafla ghafla, we acha.
Ewe tena. Hebu ngoja nikae hapa mara na bonge la dili nimekuja kuwahi.
Karibu.
We.
Ehe.
Ah.
Kwa hiyo kwanza hata niziweke hapa ili nisije hilo dili kwanza. Yeye unaponikosha.
Mbea huyu. Kuna mkaka amekuja pale nyumbani ameletea kocha yake nimfulie. Mwenyewe anajiita PDG. Anavyoonekana ana hela lakini ukimwona ni mtu wa kawaida huko.
We.
Yukoje? Maana nilivyokuwa mbea na mimi.
Wewe tena. Yaani mkaka yenyewe anaongea Kikongo Kikongo, yani kama yule ni naona yule ni Mkongo yule. Maana hata alivyo anavyoongea ongea yake ni Mkongo ni Mkongo. Yaani ana macheni cheni, kavaa heleni hivi, amevaa na kofia nyekundu. Mpaka anataka kulipa na dola, wewe ushakulipa na dola wewe.
Shoga yangu.
Makubwa.
Umeona?
Kwa hiyo wangu nimeletea dili. Kama vipi tumchune?
Hebu ngoja. Au ndio aliyenunulia hizi chipsi? Kuna bosi mmoja nimekutana naye njiani. Nimenunua chipsi huko, chipsi zilikuwa mbaya. Sasa katika kuja kuja nikaambiaje, nikamkuta yeye, nikamsalimia kaka, mambo, naomba nionyeshe sehemu anapouza chipsi. Akaniambia sawa, tu nikupeleke sehemu ya chips. Nilivyoenda nikaagiza chips yangu kavu. Sio jua tena ndugu yangu, maisha yetu yalivyo. Siku hiyo jana nimedanga sijapata hata 100. Akaniambiaje, mtoto wake utaagizaje chips kavu? Agiza mikuku, minini, mindizi nini, mimi nitalipa. Umeona? Anaongea kama sauti ya Kikongo Kongo sijui. Basi mimi niliagiza ndo hizi hapa nimekuja. Sasa kabla hata nilivyoingia ndani bado na nani nikapigiwa simu ya ghafla. Ndo nikachange nguo faster, hata kula kwenyewe sijala. Ndo nakuona shoga yangu nakuja.
Yaani mimi kuna mkaka mmoja asubuhi nimekutana naye shoga yangu. Lakini yule kaka kavaa cheni. Licheni likubwa kubwa hivi shingoni. Alafu ana eleni sikioni. Alafu ana kikofia hivi chekundu. Ameninunulia supu na chapati. Asubuhi shoga yangu. Kama kawaida yangu mimi kwenda kununua visupu supu tena.
Huyo mtu mbona?
Shoga yangu nikakutana naye akanunulia supu na chapati. Nimekunywa shoga yangu.
Huyo mtu mbona kama mtamu sasa?
Na anajiita PDG.
Huyo PDG. Yaani anaongea Kikongo na kwambia anaonekana hana hela huyo mbaba huyo. Ni mkaka tu fulani wa kawaida tu. Kwa hiyo wangu nimeletea dili. Kama mtalipokea haya, kama mtapuuza mtajua wenyewe. Mimi nimewaletea dili. Kama vipi? Mumchune tupate vijihela. Unajua maisha yenyewe magumu hapa mjini hapa.
Shoga yangu mchune.
Shoga yangu.
Mami na ukubaligi. Yaani wewe ndo kama mimi.
Mchukue wewe.
Yaani
Unaona shida nini kumchukua mpaka naomba mchukue.
sisi ndo hapo.
Shoga yangu. Alikuwa ananifuatafuata, alivyonunulia ile supu, alikuwa ananisumbua hatari. Ananifuatafuata kwa anataka namba ya simu. Si nikamjibu shit. Nilimchamba, nilimjibu shortcut.
Na kama kawaida yako maneno yako.
Shoga yangu, aweze taka nipenda mimi.
Yaani huyo mambo yake hata hakui rafiki yangu.
Shoga mchukue huyu.
Sasa mimi namba hajaomba.
Namba ndio najua hajakuomba. Ila yule mkaka anakuja jioni kuchukua koti lake. Akija mimi nitamwomba namba. Ikishindikana kwenye namba, mimi na mtaalamu wangu upo. Yaani ikishindikana kwenye mambo ya namba tunafanya mambo ya ndumba tu. Tunamweka hapa.
Umeona eh?
Wow. Hey. We, hey.
Ana mipango.
Halo, nitakapomfanyia sasa. Shoga yangu na ukubali.
Watu na mipango yao mjini upo.
Sasa mjini utakaje na njaa mtoto wa kike wewe, subiri.
Hamna kuniangusha.
Yaani nitakavyomjaza hapa. Oya, si unajua kama kato yangu.
Shoga ushatafuniwa bado kumeza.
Oya, subiri. Kwa hiyo shoga mimi naona kama nachelewa.
Wewe nenda, lakini habari ndio nimekuja kukupa mchongo. Kwa hiyo ole wako uje kuharibu shoga yangu.
Siwezi kuharibu. Mimi wewe unavyojuaga ninavyopenda hela. Eti niharibu? Hey, labda so mimi napenda hela.
Brother, samani kidogo.
Yes.
Hivi nikuulize kitu.
Uliza bro, endelea na kila mtu ana mambo yake ujue. Endelea na mambo yako. Unasemaje?
Haujanionea mdada mmoja hivi mweupe mweupe hivi ana manywele nywele ana mashape kidogo hivi. Hujanionea huko?
What the fuck? What you talking about? Wanaongelea kuhusu baby mama umejaa hapa mjini. Huu mji una wanawake wengi wazuri. Si umenielewa eh? Sasa unaviniambia mtoto mmoja mzuri, sio na mapaja papaja, sijui yukoje yukoje na manywele mengi. Kuna wengine wana hadi vichaka. Hem, chukua time, huu mji una mambo mengi man. Unaniuliza maswali gani?
Ah, blaza, basi nilikuwa nakuuliza tu kama umekutana naye huko. Asante sana.
Tunaenda na muda huu mji.
Wewe vipi, mbona hai hai?
Wewe acha tu mke wangu. Maana napigia simu ya dharura hapa. Kuna rafiki yangu kakamatwa hapo kituo cha polisi. Kwa hapa takia mimi niende nikamtoe, maana hakuna mtoto wa kumtoa.
Kwa hiyo
Ndio hivyo, takia niende kwa nikashughulikie hilo swala. Sasa sikia. Kuna hivi hapa vitu. Usichekelee, sio vyako, vya watu hivi. Hivyo vitu ni vya mtu. Alichukua viazi pale, amnunulia msichana pale, afu hela kulipa hana. Kwa hiyo nikamchukulia hivyo vitu, alete hela yangu, nimpe vitu vyake. Umeona? Kama sio hivyo tafuta mteja hivyo vitu viuze. Yeye atakapokuja tunakata hela yetu, itabaki tujue kufanyaje, kama tumrudishia kufanyaje.
Mimi nikajua umeniletea mimi mume wangu.
Na mbona mwanamke tafanya siri sasa. Ngoja mimi niwahi basi.
Ah, ila wahi kurudi.
Na mimi sichelewe. Sasa tu nishughulikie.